Novemba 7 mwaka 2019 ni Alhamis nyingine nzuri kabisa, na mimi umeanza siku yako vyema. Nikukumbushe tu vijana wa kileo huita siku hii ya leo TBT. You know, unaelewa maana ya TBT by the way, au sio?
Ndio, ya
TBT Throwback Thursday, kwa maana ya kwamba ni siku ya kukumbuka yale matukio makubwa ya zamani, ya nyuma, ya kale.
yaliyopita, ya kale, ya
Kwa hiyo ndio maana inaitwa TBT, yani Throwback Thursday. Kwa hiyo mtazamaji wa MCL Magazetini, sijui wewe mwenzetu ni kitu gani unakikumbuka siku hii ya leo. Mimi by the way nina vingi ninavyovikumbuka. Najua hata wewe mshikaji wangu.
Ah, very true.
Au sio? Na yako mwenyewe moyoni.
Vipo vingi ya kwangu yanabaki
Au sio? Niko na Innocent Mashauri, mimi naitwa David Moses na hii ni MCL Magazetini. Tunakupitisha kwa ufupi katika kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Nayo ni gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti. Kama nilivyokujuza awali, niko na Innocent Mashauri ambaye atatupitisha katika kurasa za mbele za magazeti hayo. Najua nalo Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
kabisa. Na nikianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, kuna habari kubwa imeandikwa pamoja na bei, ikiwa ni pamoja na bei ya unga wa mahindi imepaa, lakini pia Chadema njia panda, NCCR mageuzi kutinga mahakamani, Lipumba hatimaye amwangukia JPM.
Okay.
Habari kadhaa ambazo zinapatikana katika kurasa za kwanza, vichwa vya habari katika kurasa za kwanza.
Vichwa vya habari hivyo. Ndio. Za hiyo ni gazeti Mwananchi.
Hili ni gazeti Mwananchi.
Ndio.
Nataka nikupitishe kwenye Thecitizen pia. Iko taarifa kuhusu ripoti ya kilichochochea kuongezeka kwa faida, na hii ni katika robo tatu ya mwaka kwenye mabenki. Ni moja kati ya taarifa pia ambazo tulishawahi kuzitoa pia kwenye Thecitizen kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini pia kuongezeka kwa bei ya unga wa mahindi katika mikoa mbalimbali ni moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen.
Kuongezeka kwa bei ya mahindi.
Unga wa mahindi
Unga wa mahindi.
bei imepanda.
Okay. Bei imepanda. Kwa watu wanakula nini? Muhogo sasa hivi.
Nadhani wakutane kwanza na hii habari afu plan B itafuata.
Ndani ya Thecitizen.
Lakini pia vitimbwi na vihoja kuelekea uchaguzi serikali za mitaa, tunafahamu ni tarehe 24 ya mwezi huu, so kuna mambo mengi mengi ambayo bado yanaendelea.
Ndio.
Unaweza ukapata nakala yako ya Thecitizen na ukajipatia mambo mengi
Ni kwa kupitia lugha ya Kiingereza.
kwa kupitia lugha ya Kiingereza.
The Citizen huchapishwa na kuandaliwa kwa lugha ya Kiingereza na lipo mtaani kwako kila siku.
Naam. Tuko na Mwanaspoti pia, michezo na burudani.
Michezo na burudani. Ndio.
Ukurasa wa kwanza, Zahera amwaga mboga, na hii ni siku moja baada ya kutimuliwa.
Mzee baba.
Kaamua kusema ukweli.
Sawa.
Lakini pia Mkwasa yuko fresh kinoma. Ni moja kati ya habari inapatikana katika kurasa wa kwanza wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari kuhusiana na mechi ya Simba na Prison.
Okay.
Ina rekodi fulani hivi ambayo rekodi imeandikwa na waandishi wetu katika kurasa za gazeti Mwanaspoti. Unaweza ukapata nakala yako na mwisho wa siku ikawa rahisi wewe kuzipata taarifa hizi kwa kina zaidi.
Ndio. Ndio. Mubashara kabisa ukiwa unafurahia siku yako vyema, ukiwa na matukio yaliyoandaliwa vyema kabisa na waandishi waliobobea kutoka hapa Mwananchi Communications Limited.
Mubashara. Naam.
Pengine unaweza kutembelea mitandao ya kijamii.
Tunaweza tukaanza na ukapita kwenye ukurasa wetu wa website ya Mwanaspoti kupitia www.mwanasport.co.tz, lakini pia hata Mwananchi kupitia www.mwananchi.co.tz.
Yep.
Mitandao mingine ya kijamii kama Instagram unaweza ukapita pia ukapata taarifa kadha wa kadha. Kwa Mwananchi ni mwananchi_official.
Na The Citizen TZ pale Instagram, lakini pia Mwanaspoti TZ Instagram pia.
Ikawa rahisi. TZ. Yeah.
Bila kusahau Twitter ni hivyo hivyo, Thecitizen TZ, Mwanaspoti TZ na Mwananchi News.
Yes. Wow.
Instascope na vitu kama Tanzania Buzz, lakini unaweza ukajipatia app ya, ukapakua app ya e-paper ili ukaweza kujisomea magazeti haya online kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo ni Alhamis na hivyo ni vichwa vya habari ulivyoweza kuvisikia kutoka hapa MCL Magazetini, na ni vichwa utakavyokutana navyo katika kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa MCL, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti.
Naam.
Naitwa David Moses.
Naitwa Innocent Mashauri.
Tukutakia siku njema bwana, tukutane tena kesho.
Poa.
Subscribe MCL Digital.